Wakati tunakuwa tulikuwa tunaambiwa wanawake inabidi tujitunze. Enzi hizo tulikuwa wasichana sasa. Wasichana inabidi tujitunze, tutunze usichana wetu, yes, ili tupate wanaume ambao ni sahihi kwetu, wanaume ambao ni wazuri, yani mtu ambaye mnaweza mkafanya naye familia ikawa njema kweli kweli. Sasa nafikiri huyu bibi kutoka nchini Rwanda alielewa vizuri somo la kujitunza, na ndio maana leo nakuja na stori yake. Huyu ni bibi wa miaka 123 kutoka Rwanda pale, ambapo yeye bado ana usichana wake mpaka sasa hivi na anaendelea kumsubiri mwanaume aliye sahihi kwake. Yes, unaweza ukawa unajiuliza sasa hii inakuwaje kitaalam? Mimi nataka nikupe tu hii story kama ambavyo nimekutana nayo. Yeye anaitwa Teresa Nyirakajumba. Yes, Teresa Nyirakajumba. Yeye anasema bado ana usichana wake na bado ana imani atampata mwanaume ambaye ni sahihi kwake, na anaendelea kusubiri mwanaume sahihi kwake wakati bado amejitunza mwenyewe, yuko na usichana wake kama kawaida. Sasa miaka 123. In fact kuna watu wengine hawajafikisha hiyo miaka. So sijui kitaalamu imekaaje, wakati nasikiaga haya mambo ya ku have, something like, down there inasaidia kiafya. Sasa sijui kwa upande wake imekaaje, pengine labda nitafanya namna tu tutaelewana baadaye, lakini ndo hivyo, miaka 123 bado yuko na usichana wake. Bi Teresa Nyirakajumba mwenyewe anakuambia anasubiri mwanaume aliye sahihi kwake. So sijui una lipi la kusema hili, lakini kwenye hili, lakini mimi nimekuletea story kama ilivyo pale nchini Rwanda kwa kina Queen Yolo. Yolo Queen Yolo ndo anatokea bibi anaitwa Teresa Nyirakajumba, ana miaka 123 na bado anasubiri mwanaume aliye sahihi kwake. Bado anasubiri, hajakata tamaa. Imani itakuponya ndugu yangu, hata wewe unayenitazama sasa hivi, imani itakuponya. Imani ndo kitu kikubwa ambacho mtu yeyote anahitaji kwenye kitu chochote. So Bi Teresa Nyirakajumba ana imani bado mwanaume sahihi kwake atakuja, yuko na usichana wake ndani ya miaka 123. Jifunza nini binti wewe unayenitazama? Kipi ulichojifunza? Drop your comment there. Sarafina Jerry, Dravid the Gas, tulikuwa na Webline Computers. Bye.